Kama unavyojua, siku ya jana miongoni mwa wasanii ambao right now wamechafukwa au wamewaka, Marioo alikuwa na tukio lake pale Warehouse Masaki. Na kiingilio cha chini kabisa kilikuwa ni 20,000 za Kitanzania. So ilikuwa sio gharama za kitoto, right? Tumezoea show nyingi gharama zao kiingilio cha chini kinakuwa ni 10,000, lakini siku ya jana kiingilio cha chini kilikuwa ni 20,000 za Kitanzania. So show ilifanyika pale Warehouse Masaki na kufana kweli kweli. Marioo ni miongoni mwa wasanii wachache right now kutokea hapa East Africa ambao unaweza kusema inabidi tuangalie kwa jicho la tatu. Mi binafsi nikianza kuona msanii anapiga au mi binafsi nikianza kuona msanii anafanya movements kama hizi kidogo naogopa. Kwa hiyo kuna mahali akiendelea kukaza hivi hivi atafika. Unajua, kosa kubwa la wasanii kutokea hapa East Africa ambalo huwa wanalifanya ni kuridhika na sehemu ambayo wapo. Marioo angekuwa msanii mwingine basi asingekuwa anafanya movements kama hizi. Angeridhika na sehemu ambayo yupo pengine, alafu ndo hivyo tena, tunaona angepotea, lakini Marioo hajaridhika kabisa, so anaogopesha. Tazama, anaachia hits daily, yani aridhiki, anaachia hits after hits after hits after hits. Siku ya jana ametambulisha rasmi magoma yake mapya, goma kama Tomorrow ambalo naona watu walikuwa na vibe nalo, watu waliruka baada ya kulisikia. So ni miongoni mwa ngoma kali sana ambazo zinapatikana kwenye deluxe edition ya albamu yake ya The Kid You Know. Kuna ngoma kama Nikazama, kuna ngoma kama Sing, na tunamjua bonge moja la Singeli, Singeli ambayo imetokea kupendwa na watu wengi sana. Kwa hiyo Marioo tumtazame kwa jicho lingine. Kusema kweli, right now tunaweza kusema anaonekana threat kwa wasanii ambao tunaweza kusema walikuwa wao ndo wao, right? Msanii kama Diamond Platnumz, msanii kama Alikiba, msanii kama Harmonize, msanii kama Rayvanny. Right now Marioo tena ameingia, anaonekana threat, yani anaonekana kuwa tishio. Naweza nikasema hivyo, nitumie Kiswahili hicho. Unajua msanii akiwa anaachia hits kila siku lazima awe tishio au aonekane tishio kwa wakubwa. Just assume mtu hajatoka Wasafi, hajatoka sijui record label gani wala gani, ametoka tu mwenyewe from nowhere, amepewa support na watu wake ambao yeye anawajua ambao sio wakubwa kihivyo. Lakini kutokana na uwezo wake leo hii tazama anajaza sehemu kama hiyo, anajaza Warehouse Masaki kwa kiingilio cha chini cha shilingi 20,000 za Kitanzania. By the way, nimependa sana mpenzi wake anavyotamani kuona Marioo anafika somewhere. Ukitazama familia ya Kajala, I mean Kajala yeye mwenyewe pamoja na Paula wanampa support kubwa sana Marioo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Marioo siku ya jana baada ya kufanya vyema akaandika, na washukuru wote mliojitokeza kuja kunisupport kijana wenu. Ama hakika shughuli ilifana sana, japo niliumwa sana kuanzia usiku wa juzi mpaka usiku wa tukio, yani mpaka saa 6 usiku bado nimelazwa hospitali, lakini namshukuru Mungu nikaweza kuja kufanikisha na nika perform. Asante sana my love the Paula na mama mkwe Kajala Frida kwa kunisimamia mpaka kupata nafuu. Kwa unaweza kuona support ambayo Marioo anapewa na Paula pamoja na Kajala. Kuna baadhi ya watu wanaogopa sijui ni expensive nini, lakini wanatoa support kubwa sana kwa wasanii. Yes, Ashumu walivyokuwa upande wa Harmonize walivyokuwa wanampa support kupromote ngoma zake na vitu vingine kama hivyo. So right now wako upande wa Marioo wanampa support kupromote ngoma zake, kupromote show zake na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo wana impact kubwa kwenye mziki wa Bongo Flava. Akiachana, I mean Paula akiachana na Marioo, basi hata akiwa na msanii mwingine tena tutegemee mengi. Pia alivyokuwa na Rayvanny, walikuwa na promote kazi za Rayvanny na vitu vingine kama hivyo. So unaweza kuona impacts yao. Kwa hiyo right now tuseme tu Marioo ni threat kwa wasanii wakubwa hapa East Africa. Anafanya vizuri sana. Mtu akifanya vizuri tumpe maua yake, right?